Katika kitalu hiki cha Mnazi Bay, gesi inazalishwa katika visima vitano ambavyo vimepewa majina ya Mnazi Bay namba 1, 2 mpaka 4 na Msimbati namba 1. Hali ya uzalishaji kwa sasa katika kitalu hiki ni nzuri. Visima vyote vitano vinafanya uzalishaji kiukamilifu. Lengo ni kuwapatia taarifa sahihi za uzalishaji wa gesi ambayo kwa kiasi cha 85% inakwenda kwenye matumizi ya kuzalishia umeme kupitia TANESCO, na vile vile 15% inakwenda katika matumizi mengine ya viwandani, majumbani na kiasi kidogo kwa ajili ya matumizi ya kwenye magari hususan kule Dar es Salaam. Kwa hiyo tutachukua muda kuwaonyesha control room na pia tutapita katika mojawapo ya kisima ambapo mtachukua taarifa nyingine mkiona kile ambacho tumekiona kwenye control room. Kama nilivyosema, uzalishaji wa visima vyote vitano hapa unaendelea. Hakuna tatizo lolote wala hakuna ukweli katika taarifa yoyote ya kwamba kuna kisima kimekauka au kuna visima ambavyo havitoi gesi kwa sasa hivi. Visima vyote vinatoa gesi. Kwa sasa hivi uzalishaji wa gesi kutoka vitalu vyote viwili cha Mnazi Bay na Songosongo vinachangia takriban 70% ya uzalishaji wa umeme hapa nchini. Kwa mfano kwa siku ya leo tu uzalishaji wa gesi unachangia takriban megawati 850 katika gridi ya taifa.
Jina naitwa Engineer Felix Nanguka, ni meneja wa uzalishaji kutoka TPDC. Tuko hapa katika kitalu hiki cha Mnazi Bay, katika kisima kimojawapo kati ya visima tano ambavyo vinazalisha gesi kutoka katika kitalu hiki. Kama ambavyo tumekwisha kuambiwa kwamba katika hiki kitalu tunazalisha jumla ya futi za ujazo milioni 120 kwa siku, ambapo hiki ni kisima kimojawapo kati ya visima ambavyo vinazalisha gesi kwa wingi, ambapo kinazalisha takribani futi za ujazo milioni 22 hadi 23 kwa siku. Pamoja na kitalu hiki tuna vitalu vingine kwa ujumla wake tunazalisha gesi kwa ajili ya matumizi makubwa ya hususan kwa ajili ya matumizi ya umeme. Na kama tunavyojua sasa, zaidi ya 70% ya umeme unaozalishwa hapa nchini kupitia gridi ya taifa unatokana na vyanzo hivi vya gesi. Kwa hiyo sasa mikakati ya serikali tunaona ni pamoja na mambo mengine kuongeza uzalishaji na kuongeza utafiti zaidi kwa ajili ya kukidhi mahitaji haya ambayo yanaongezeka siku hadi siku kwa ajili ya gesi ya viwandani na upatikanaji wa umeme. Na kama mnavyojua serikali ya awamu ya sita sasa uwekezaji umeongezeka. Kwa hiyo viwanda vingi vinakuja na kadri viwanda vinavyokuja basi matumizi ya gesi yanazidi kuongezeka. Hali ya uzalishaji inaendelea vizuri. Na zaidi ya hiki tunachozalisha tumekuwa na mikakati mingi tu ya kuongeza uzalishaji. Mathalan hapa katika hiki kitalu kabla ya hii 120 futi za ujazo tunazozalisha saa hizi, mnamo mwezi wa saba tulikuwa tunazalisha wastani wa futi za ujazo milioni 113 hadi 14. Lakini juhudi tulizozifanya katika kisima kile namba 1 kilichopo baharini zilitusaidia kuongeza kiasi cha ujazo wa 6 mpaka 7 futi za ujazo kwa siku, na tumefikia hapa. Kwa hiyo hali ya uzalishaji imekuwa inaendelea vizuri kwa kadiri ambavyo uwezo wa hivi visima unaendelea, na mipango iko madhubuti kuhakikisha kwamba uzalishaji unaendelea na unaendelea kwanza bila kupungua, lakini pia kuongeza zaidi uzalishaji.